اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara al-ikhwa, ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammad, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, tuwatakie kila la kheri, kila mwenye maradhi Allah muafu, kila mwenye magumu Allah muondoshee magumu, ampe uwepesi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna watu wana maradhi ya tatizo la kiume. Sikusudii maradhi ya nguvu za kiume, na kusudia kile kiume. Na haya majambo huwa ya watu hawayazungumzi, yani yamekuwa kama ni mambo kidogo ya aibu, na ndio maana watu wengi huwa hawayasemi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba kuna mtu ana tatizo, ameoa mkewe mashallah, wakaishi kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili mitatu, safari zote zinaendeka vizuri, walillahi alhamdu. Ghafla ikatokea kile kiume kikawa hakifanyi kazi. Ile hali ya kiume kuto kufanya kazi imetokea ghafla binvu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba hali hiyo hupelekea huyu mtu kukosa raha ya maisha ya ndoa, mtu huyu kukosa utulivu katika ndoa. Wewe unaonaje kiume hakifanyi kazi, kinachotokea ni nini? Mwanamke ni mambo mawili, aidha kuomba kuachwa, au kama hana imani, mwingine mwenye imani kukushughulikia tatizo lako. Asiyokuwa na imani hujifanya na ipo na wewe, lakini anaweza kuwa anafanya mambo mengine. Fanaudhu billahi, Mwenyezi Mungu atustiri na atulinde na hiyo mitihani. Wapenzi watukufu na wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kuna watu kile kiume hakifanyi kazi. Bimaana kivipi? Anapokwenda kukutana na mkewe, anatoka huko ana hamu kabisa nzuri, mashallah, shauku nzuri, na unamwona ana nguvu nzuri, kwamba wajua kabisa kwa nguvu hii niliyokuwa nayo, kama nitakutana na mama Sheghele, basi walillahi alhamdu, jambo litafanyika ipasavyo. Lakini cha ajabu, mtu anafika pale, subhanallah, hali inakuwa ni mtihani kabisa. Yani kama kwamba vile mtu ameingia pale halafu akachukua nini wanasema msumari wa moto au chuma cha moto kimekaa kwenye moto, then baada ya kubadilika kuwa rangi nyekundu, alafu kile chuma kikaenda kutumbukizwa katika maji. Kikishaenda kutumbukizwa katika maji, kile chuma ukali wake wote unakwisha. Ndivyo alivyo baadhi ya wanaume wanapowakaribia tu wake zao, ile nguvu yote ya mwilini na hamu na shauku na raghba ya lile jambo linaondoka, anabaki tu yeye kama yeye, hawezi kufanya chochote. Hata mke akae yale mazingira hatarishi kwake, hawezi kushtuka kwa chochote. Subhanallah. Ndipo unakuta mtu anaanza kuhangaika kutafuta mizizi, kuanza kutafuta tiba. Lakini cha ajabu, tiba ya sampuli watu hawatafuti public kama vile anavyotafuta mtu mgonjwa wa kichwa. Yaani kichwa leo kikiniuma, mimi haraka nitakwambia bana kichwa kinaniuma. Tumbo likiniuma nitakwambia haraka tumbo laniuma. Labda mimi tumbo limefura nitakwambia bana tumbo langu limefura, macho yamefura, miguu imefura nitakwambia. Lakini cha ajabu na si cha ajabu, ni kitu ambacho kimekaa sehemu si sehemu nzuri. Mtu akipatwa na tatizo hilo, hata kama wewe ni rafiki yake best friend, lakini hawezi kuja kukwambia ghafla bana nina moja mbili tatu. Atafanya siri siri zaidi ya miaka miwili au mwaka mzima au miezi sita, then hapo ndipo atakapoanza kuja kukuelezea watu wakiona jambo lishakuwa taabani, ili apate ufumbuzi. Lakini ukweli wa mambo, wenye mashaka haya, huu jamani ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Hamna mtu asiyojua kwamba fulani akioa, fulani akiolewa kinaenda kufanyika nini.
Hamna asiyejua kwenye jambo hilo, hamna asiyejua kwamba sote twafahamu kwamba mtu akiolewa nini makusudio ya kuolewa, mtu akioa nini makusudio ya kuoa. Sasa kutokana na hali hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, sisi tukaandaa dawa maalum kwa ajili ya watu sampuli hiyo. Huo unakuwa sometime ni jini au unakuwa ni uchawi special unatiwa wewe tumboni mwako mwanamume. Ukishatiwa ule uchawi tumboni, na uchawi wa sampuli mara nyingi unatumika kwenye kula au anatumiwa jini anayeitwa jini ashqi, anakuja kuvunja zile nguvu ili yeye atawale kwa yule mwanamke. Na kama kwa mwanamke haondoshi nguvu, anaondosha hisia la tendo la ndoa lote, lile hisia zinaondoshwa kabisa. Mwanamke huyu hata umfanyie player ya muda wa nusu saa hawezi kuhisi chochote, na sivyo maumbile ya mwanamke. Mwanamke anapomuona mwanamume, wanawake wanawatamani wanamume kuliko hata mapenzi yetu sisi tunavyowatamani wanawake. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, yeye amewaumbia wao aibu. Hawezi kukuambia live na shida ya hiki, hawezi kukutamkia hivi. Allah amewaumbia kitu kinaitwa aibu, na kwa ajili hiyo Allah anaondosha hisia kwa mwanamke na anaondosha subhanallah, sio Allah, yani kwamba inaondoshwa hisia kwa yani kwamba jini huyu anapoingia katika mwili au sihiri inapoingia katika mwili, basi jua inachoondoshwa kwa mwanamke ni hisia na kinachoondoshwa kwa mwanaume ni ile hali ya nguvu. Wanapokutana inakuwa kama ni asi na chanya, hakuna inakuwa kama ni chanya kwa chanya, ina maana ukiweka hivi haina sani. Hiyo ndio hali ambayo inawakuta baadhi ya ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awaafu. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji, sisi tumeandaa dawa maalum kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya watu waliosibiwa maradhi hayo, sio wale waliosibiwa nguvu, yani kwamba anaenda labda sangine raundi moja au anakwenda labda anatumia dakika 5 au dakika 10, anataka kidogo kuwa imara. Hatuzungumzii hao, tunazungumzia yule ambaye yeye hataki kukutana na mkewe, hawezi kufanya chochote. Hili ni tatizo, sio la nguvu. Kuna jambo ambalo limesababishwa na hilo jambo. Kwa ajili hiyo ndo tumeandaa hii dawa inaitwa Kashkash Sihir. Hii dawa inaitwa Kashkash Sihir. Ndugu mtazamaji, kama unavyoiona dawa hii, huu ni ujazo wa lita. Hii kopo ina mchanganyo wa asali. Hii Kashkashi Sihiri hii ina mchanganyo na asali, na hii ni lita nzima asali imeingia na mchanganyo wa hizo dawa. Hii si kazi tu kwa mtu ambaye aliosibiwa na mashakili ya nini, ya nguvu tu, la hasha. Kashkashi Sihiri kazi yake hata yule mtu mwenye uchawi wa sampuli yoyote tumboni, akitumia hii kashkashi akamaliza hii lita nzima. Tumetengeneza kwenye kopo kubwa hii kwa sababu ikiwa ndogo mtu atanunua nyingi, ndio maana tumeweka kopo moja, mtu ili akimaliza dozi imekamilika. Kwa mtu mwenye mashakili hayo atatumia hii kashkashi sihiri na atatumia hata haya mafuta ya nini, ya Hizbul Bahari. Mafuta ya Hizbul Bahari ni haya, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji. Akijumlisha hapa inakuwa ni dozi kamili. Hapa hakuhitaji tena kusema kwamba labda achukue nini achukue nini, la hasha. Tunakuwekea dozi kamili. Haya ni mau shifa. Hivi ni vitu vitatu. Utatumia kashkashi sihiri, alafu utatumia na mau shifa, kisha utatumia na mafuta ya Hizbul Bahar. Mkusanyiko wa vitu vitatu hivi tayari hapo umeimaliza hilo tatizo biidhnillahi lkarim. Ndugu mtazamaji, kaa ukifahamu na ukielewa kwamba dawa zetu au dawa anazoziandaa Maalim Shabani kwamba hii Hizbul Bahari imesomewa dua ya Hizbul Bahari humu, ile dua ambayo ukiisoma mara 41 wachawi wakiwasogelea wanakufa au wanapata madhara mazito, ndio dua ambayo imesomewa katika haya mafuta ya Hizbu al-Bahari. Alafu kuna haya mau shifa, mwayajua kazi yake, sitaji kuyaeleza sana, yashai kumkamata mchawi Mozambiki, huwa narudia sana hiyo neno kwa sababu ni jambo ambalo limetokea lote limetustaajabisha. Mau shifa, ufanyaji wake wa kazi watu wote mnayajua, sitaki nieleze. Na haya mau shifa ndio unachanganya unakunywa pamoja na hii dawa. Hii dawa ukichukua haihitaji kwenda kufanya chochote, wewe ni kuchukua kijiko na kula vijiko vitatu asubuhi Na kutumia vijiko vitatu jioni. Mafuta haya utapaka mwili mzima, alafu na mau shifa utakunywa vifuniko vitatu wakati huo huo unapotumia hii dawa. Na hii dawa imesomewa ruqya sharia ndani, imesomewa ile ruqya sharia, zile aya za ibtalu sihri, aya zile za kubatilisha uchawi pia imesomewa. Dawa yenyewe inabatilisha sihri na pia ikasomewa zile aya za kubatilisha uchawi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, unasibiwa na hilo jambo, mumeo anasibiwa na hilo jambo, hana nguvu, akikusogelea ile testa inaondoka, akiwa mbali hamu inakuja. Itafute ikashikashi sihri uweze kuitumia na utapata majibu. Ukiimaliza hii ni dozi kamili, shughuli imekwisha biidhnillahi alkarim. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nilikopo nataka nikujuze mawili matatu kunako mashakili yanayotusibu. Mimi sina la ziada, niwatakie kila la kheri, niwakaribishe Ummu Shifa, tuwakaribishe Ummu Shifa Unguja, Kijichi pale Bububu Kijichi, tuwakaribishe Ummu Shifa, tuko hapa Chamanzi kwa Magimba. Karibuni sana, karibuni sana, tunawapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho na la kusisitiza, sina wakala mimi wa dawa hizi, sina wakala sehemu yoyote. Asija katokea mtu kwa nakwambia ile kashikashi sihiri ya Maalim Shabani inayofanya kazi 1 2 3 ndio hii. Hapana, mimi yoyote wanaohitaji hizo dawa, kusema la kweli, wananitafuta mimi mwenyewe, na mimi ndio nitakayewapa. Nayo hii kashikashi sihiri, nayo hii aya mau shifa, dawa yenye kubatilisha uchawi mwilini wa sampuli aina yoyote, hata ule wa wanaume unaowashinda kufanya tendo la ndoa. Sina wakala yoyote. Wengine wana mau shifa wanasema haya ndio yale ya Maalim Shabani. La hasha, tafute Maalim Shabani. Hizi namba zinazopita hapo, hizo namba zinazoingia kwenye skrini yako, hizo zinazoishia 72, inayoishia hiyo 42 42, na wengine wale ambao sio wazoefu wa kuangalia wanategemea kusikiliza, basi tuwatajie ni 0625 0625 57 52 72. Hiyo namba inapatikana hata kwa WhatsApp pia, unaweza ukatupigia hata kwa video call kwa wewe uliokuwa mbali. Ndugu mtazamaji, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.